Haji Sunday Manara ameamua kumpa ushauri mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto ili aweze kumalizana vema na klabu ya Yanga na kusiwepo na upande ambao utasalia na manunguniko, si kwa mchezaji Feisal na wala si kwa klabu ya Yanga. Kwa nini Haji Sunday Manara ameamua kutoa ushauri huu kwa mchezaji Fei Toto? Yote kwa yote tunafahamu Haji Sunday Manara namna alivyokuwa akimsifia Fei Toto nyakati zote. Jambo hili haliwezi kuwatenganisha na kujenga uadui kati yao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameamua kutoa ushauri kwa Fei Toto. Yote kwa yote inafahamika wazi ya kwamba hakuna asiyefahamu kinachoendelea kati ya Fei Toto na klabu yake ya Yanga. Nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe wa Haji Sunday Manara aliyouandika huku akimshauri Fei Toto. Haji Sunday Manara ameanza kwa kusema, binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli. Wamejaa unafiki na chuki pasi ya sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakimchochea nao walikuwa wanajua hakuna namna ya Yanga kushindwa katika jambo lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa washabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadadia hii ishu, lakini namuonea huruma sana Fei kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa hovyo hovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ili hali kazini kwako unalipwa mshahara wa 430,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 kila anapoingia studio kulopoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu aongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu kwa Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo. Fedhea na aibu kubwa imewapata. Wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comment ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao, na hususan Bugatti na Hersi. Posti zao nyingine comments ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake kwa asilimia 99 ni kutukanwa wao na familia zao, wanawaponza hadi wazazi wao. Feisal Salum, pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wahuni vitobo wa mitandaoni. Hiari ni yako kupambana au kujiunga. Yanga ilikupenda kuliko hao madungaembe yaliyojificha katika mwamvuli wa uchambuzi. Na chini ya jua hili anything can happen. Washabiki wa mpira ni watu wasemehevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu. Huko nyuma hakuna binadamu aliyeichalula Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama wamenizaa wao. Ukinigusa tu mitandaoni wanakuja kukupa za uso. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambapo ameamua kumshauri mchezaji Fei Toto ana uchaguzi wa kurudi ama kuendelea kupambana, na ameeleza namna ambavyo kwa kipindi cha nyuma yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakikashifu na kuibeza klabu ya Yanga, lakini hii leo amekuwa ndiye kipenzi cha wanayanga, na hata inapotokea mtu akaja kumbeza Haji Sunday Manara, basi mashabiki hao wanampa za uso. Yote hiyo kwa ajili ya kumlinda Haji Sunday Manara. Una maoni gani kuhusiana na ushauri wa Haji Sunday Manara juu ya chaguo analoweza kulichukua Fei Toto, aidha aendelee kupambana na klabu hiyo ama aamue kuunga juhudi? Haji Sunday Manara ameamua kumpa ushauri mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto ili aweze kumalizana vema na klabu ya Yanga na kusiwepo na upande ambao utasalia na manunguniko, si kwa mchezaji Feisal na wala si kwa klabu ya Yanga. Kwa nini Haji Sunday Manara ameamua kutoa ushauri huu kwa mchezaji Fei Toto? Yote kwa yote tunafahamu Haji Sunday Manara namna alivyokuwa akimsifia Fei Toto nyakati zote. Jambo hili haliwezi kuwatenganisha na kujenga uadui kati yao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameamua kutoa ushauri kwa Fei Toto. Yote kwa yote inafahamika wazi ya kwamba hakuna asiyefahamu kinachoendelea kati ya Fei Toto na klabu yake ya Yanga. Nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe wa Haji Sunday Manara aliyouandika huku akimshauri Fei Toto. Haji Sunday Manara ameanza kwa kusema, binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli. Wamejaa unafiki na chuki pasi ya sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakimchochea nao walikuwa wanajua hakuna namna ya Yanga kushindwa katika jambo lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa washabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadadia hii ishu, lakini namuonea huruma sana Fei kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa hovyo hovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ili hali kazini kwako unalipwa mshahara wa 430,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 10,000 kila anapoingia studio kulopoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu aongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu kwa Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vya